Utaona madudu. Madudu watakuonyesha kama wewe sio familia, na kama ni familia utaona hata kakuonyesha madudu utagundua kwamba huyu ananitoa kwenye ramani. Mbele yetu kuna malaika, mbele yetu kuna Mungu ametangulia, na ninawapa mwaka mmoja huu tunaoendea, hatutakuwa hivi tulivyo, tutakuwa jopo kubwa sana. Kuna baadaye makusanyiko ya namna hii tutayaacha, kwa sababu tutatanua jengo gani hapa Utule, tunaweza tukaliongeza hadi pale, lakini mimi naliona mpaka mwezi wa 12 najaza. Haleluya. Tutabaki tunatanua hapa, itabidi tuanze kufanya makusanyiko ya viwanjani kwa kila mwisho wa mwezi. Tukutane wapi? Naona magari mengi yanatoka katika kata hii yanakusanyika, lakini nini ninachotaka kuonyesha? Kuna kitu nataka kuonyesha, lakini jambo la kwanza nimetaka kuonyesha, lazima uwe mnyenyekevu. Ni kweli huna hela, ni kweli mambo yako yalikuwa magumu, ni kweli ulikuwa mgonjwa, ni kweli ulikata tamaa, lakini ngoja nikwambie, ulikosa unyenyekevu. Inawezekana ulinyenyekea kwa watu, ukunyenyekea kwa Mungu. Leo unyenyekea kwa Mungu. Ukiwa umekuja hapa, pana utaratibu. Makanisa yetu yana utaratibu, yana viongozi, pana utaratibu wake. Hebu heshimu viongozi. Kama ni ushers, umefika na kwambia kaa hapo, usigome, kwa sababu ukija hapa ni mambo ya rohoni, kuna malaika hapo ndani. Sasa kama utamuona ushers, jicho lako halijamuona malaika, umepoteza malaika wako. Kitabu cha Kutoka nawaonyesha sasa kile ambacho kimeenda mbele. Ukiwa mnyenyekevu, hili jambo linatokea kwako kuanzia saa hizi ninavyoongea. Anasema mimi sina hela. Sikiliza, kila ambaye hana hela anaenda kuwa na hela. Kila mtu anayetaka kwenda mbali hapa lazima ujifunze kwanza kuwa mnyenyekevu. Unyenyekevu unahitaji hela jamani?